السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Mausua Ahkam Janaiz, mada kuhusu jeneza. Leo tukiendelea na maudhui ya hamlu janazati wa tibauha, kulichukua jeneza na kulifuata. Nukta ambayo tunayo hivi sasa, ukurasa wetu 208, suala la pili kutoka juu. Hal mina sunna al-isharatu bi isba'i as-sababa inda murur janaza wa qira'ati al-Fatiha. Kuna watu wana kawaida jeneza likipita anainua kidole cha shahada, anaoneshea kwenye ile jeneza na kusema someni suratul Fatiha, kwa maana al-Fatiha, someni suratul Fatiha. Tabia hii iko miongoni mwa watu katika Waislamu. Kwa hivyo shekhe ameweka swala, ameunda suala akasema, je, ni katika sunna kuonesha kwa kidole cha sababa, kwa maana kidole cha shahada, wakati jeneza likipita na kusoma suratul Fatiha? Hii ni katika sunna? Anasema jawabu, laisa mina sunna al-ishara bi isba'i sababa, si katika sunna kuonesha kwa kidole cha shahada inda muruli janaza, wakati jeneza likipita, si katika sunna. Wala qiraa al-Fatiha, wala kusoma suratul Fatiha, hili jambo si katika sunna, kwa maana hakulifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, na wala hakuamrisha lifanywe, wala halikufanywa mbele yake akalinyamazia kimya. Kwa maana hiyo si katika sunna kwa vipengele hivyo vitatu: hakufanya, hakuagiza, halikufanywa mbele yake kadhia hii, naye akanyamazia kimya. Kwa hiyo si katika sunna, haikuonekana kwake wala kwa wema waliokuwa pamoja naye na waliotangulia kabla yetu sisi. Swala jingine, hal yughatta almayit athnaa hamlihi, je, maiti afunikwe Wakati tunabeba kumpeleka sehemu husika makaburini, maiti afunikwe? Jawabu, amma ar-rajulu fala yusannu fihi hadha, amma kwa upande wa mwanamme sio sunna kumfunika kama tufanyavyo sisi leo kwenye matusi kama yale, tunamfunika, tunaweka guo juu, maiti anakuwa yuko ndani, haonekani, amefunikwa kwa guo. Na baya zaidi sasa, guo lenyewe wakati mwingine limeandikwa ayati mbalimbali za Qur'ani. Hayo tutayaona leo katika mlango huu. Kwa hivyo kwa mwanamme hasa si katika sunna kumfunika, bali yakfi kama huwa alayhi, inatosha kama alivyokuwa hivyo hivyo. Vipi? Mmemvika sanda, basi atawekwa juu ya tusi kama lile, au yale matusi ambayo yanakuwa hana mabao juu, unashika mikono huku na huku, mikono minne huku na huku, anakwenda basi, amewekwa na kwenda kuzikwa hivyo. Lianna fi faidatun al-itti'ab, kwa sababu ndani yake kuna faida ya kuwaidhika. Lianna fihi faidatul itti'ab, kwani katika jambo hilo kuna faida ya kuwaidhika. Wa amma almar'atu, ama upande wa mwanamke, fala basa bidhalika, hakuna ubaya mwanamke kufunikwa. Lianna hadha astaru laha, kwa sababu hili jambo kwa mwanamke ni stara zaidi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, Allah mtukufu yuko juu na anajua zaidi kuliko chochote kile. Kwa hivyo jawabu kwamba kwa mwanamume si sunna kumfunika wakati kwenda kumzika, lakini kwa mwanamke itakuwa si vibaya kufanya hivyo, kwa sababu yeye ni stara zaidi kufanya hivyo kuliko mwanamume. Kwa hiyo mwanamume asifunikwe, achukuliwe hivyo hivyo alivyo, ila mwanamke anaweza akastiriwa kutokana na kwamba yeye kwake ni stara kubwa zaidi. Swala jingine, hal yustahabu lilmar'ati an yutakhadha laha na'shun athnaa sayri fi janaza? Je, inapendezesha, ni vyema kwa mwanamke kufanyiwa jeneza lake maalum wakati wa kumpeleka akiwa na jeneza, yani kumfanyia nash jeneza lake maalum, atengenezewe kitanda chake maalum cha kumchukulia wakati wa kwenda kumzika, au vipi? Hali yustahabu lilmar'ati an yutakhadha laha na'shun athna sayri fil janaza? Je, ni sunna kwa mwanamke kufanyiwa jeneza lake maalum au kitanda chake maalum wakati wa kumpeleka katika jeneza? Jawabu, istahabba kathirun min ahli ilmi ittikhadha na'shi lilmar'a, wamependezesha wengi miongoni mwa wanawachuoni kutengeneza kitanda maalum kwa ajili ya mwanamke. Wadhalika lianna hadha aqrabu ila tasatturiha wa hajbiha an ayuni nasi, kwa sababu jambo hili lipo karibu zaidi katika kumstiri na kumziba kunako macho ya watu. Wamependekeza atengenezewe kitanda maalum kwenye jeneza, awe amestirika zaidi na asionekane zaidi katika macho ya viumbe au wanadamu. Wallahu ta'ala alam, Allah mtukufu anajua zaidi. Rejea kitabu Jamiu Ahkami Nisa juzu ya 5 kurasa 130. Kwa wanazuoni wengi wamependekeza kiandaliwe kitanda maalum kwenye jeneza la mwanamke wakati wa kwenda kuzikwa, ili utofauti na mwanamume, isiwe kile kile anabebea mwanamume kile kile anabebea mwanamke, bali kwa mwanamke kitengenezwe maalum kwake ili stara yake iwe zaidi kuliko mwanamume, kwa sababu maumbile yake ni tofauti na mwanamume. Swala jingine anasema, hal yajuzu tazayyunu janazati wa hamlu al-a'lami amamaha? Je, inajuzu? Hal yajuzu tazyinu janazati, inajuzu kulipamba jeneza, wa hamlu al-alami amamaha, na kubeba bendera mbele ya jeneza hilo. Je, inajuzu hiyo kulipamba jeneza? Na wakati mwingine kwa mtu nafasi yake kidunia aliyoko nayo, afu kuziweka bendera mbele yake, Sawa sawa bendera hiyo ya taifa kama ilivyo, au bendera hii ambayo la ilaha illallah akawekewa mbele. Je, inajuzu kufanya hivyo? Jawabu, la yajuzu dhalika, haijuzu kufanya hivyo. Bal inna minal munkarat tazyinu janaza, anasema haijuzu kufanya hivyo. Zaidi jambo hilo ukilifanya ni katika mambo yanayochukiza, mambo yasiyofaa, kupamba jeneza, wa hamlul alami amamaha, na kubeba bendera mbele ya jeneza hilo, wa kitabatul ayati alqurania, na kuandika aya mbalimbali za Qurani. Inna minal munkarati tazyin aljanazati, ni katika mambo yenye kuchukiza isiyopendeza kulipamba jeneza, haifai. Wa hamla alami amamaha, na kubeba bendera mbele ya jeneza hilo. Wa kitabatul ayati alqurania, na kuandika aya mbalimbali za Qur'ani. Fauka khashabati janaza, juu ya tusi au ile gogo la jeneza, kuweka bendera juu kwenye gogo la jeneza. Wada al-amama, na kuweka kilemba ala al-khashaba, kwenye hilo gogo au bao la hilo jeneza. Wakadhalika iklila al-arus idha kanat bikra, pia kuliweka taji la bwana harusi, taji la biharusi kumwekea juu yake kwenye jeneza, idha kanat bikra, ikiwa huyo ni bikra. Subhanallah, watu wanachukua hilo, mtu kafa, mwanamke pengine alikuwa katika mazingira ya kuolewa lakini hajaolewa, ni bikra, basi jeneza lake pamoja na mapambo yote basi hutiwa taji, iklili, taji lile shada maalum ambalo linakuwa lenye meremeto na maua, alafu anawekewa nalo yeye kwa ishara kwamba huyu aliyekufa ni bi harusi, alikuwa ni bikra, wakati anaolewa ni bikra. Jambo hilo haijuzu tena, ni katika mambo mabaya kabisa yaliyozushwa katika dini hii kwa maisha ya Kiislamu, kwa Waislamu ni kosa kubwa kupamba jeneza, kuweka bendera juu ya jeneza hilo na kuandika aya mbalimbali za Qur'ani kwenye mabao wakati mwingine au kwenye matambara yale akawekwa juu na yameandikwa Yasin al-Qur'an al-Hakim na mfano kama huo, Ayatul Kursi zikawekwa mle. Yote hayo si katika mambo ambayo sheria imeruhusu, ni katika munkarati yanayochukiza, hayafai, kwa sababu halijathibiti jambo hilo katika maisha ya Mtume Muhammad sallama, lakini pia hata maisha ya maswahaba na waliofuata maswahaba halikuonekana hilo. Leo liwe zuri kwetu sisi mpaka tulifanya hilo. Yani ukiuliza kwa nini tunafanya hivyo, anasema kwamba hili ni jambo zuri, hizi ayati ambazo zipo hapa, mtu anayekuja akaona ile jeneza hizi aya, basi anapata ibra fulani, kuna maiti afu kuna hizi aya. Kul law kana khairan ma sabakuna ilayhi, kama ingekuwa khairi wasingekutangulia hawa. Sasa kwa maana hiyo, kama hii ni khairi hasa, basi ingefanywa na watu waliotangulia. Mtume Muhammad sallama, Allah anamsifu, wama huwa alghaibi dhanin, wama huwa ala alghaibi bidhanin, yeye jambo ambalo Allah amempa kuleta kwetu sisi lazima lifike jambo hilo, basi yeye halibani, yeye halifichi. Kwa nini leo wewe ufanye? Na maana mtume alifanya khiana, hakufanya hilo. Kwa hiyo inakuwa ni kosa Waislamu kusema hichi ni kizuri, hakina tatizo, ikiwapo sheria mfano kama huu umefanyika wakati Muislamu na watu wamezika, wamepeleka maiti mazikoni. Sasa kama jambo hilo kwa linafaa, basi wao wangeziandika hizo ayat wakaziweka pale. Ikiwa hawakuziandika, basi si utaratibu uzuri uone wewe, washindwe kuona wao. Hizi kauli ndo mara nyingi nasema hivi, jambo zuri, aya za Qur'ani hizo.
Sasa tunaambiwa sasa kuachwa wazi ule maiti bila kumfunika ndiyo mawaidha tosha kwa wale ambao wanamsikiza mwenzi wao, lakini kumfunika kwa zile aya za Qur'ani, hili linahesabiwa ni kuzifanyia hiana na kuzibeza au kuzidhalilisha zile aya, si pahala pake, si mazingira yake hayo. Wakati mwingine basi yale maguo yale yanachukua na watu ambao si wastaarabu, wanaweka katika sehemu, wanakanyaga na aya za Qur'ani. Mfanye nini sasa? Kwa hivyo si katika sunna, si katika mwenendo ambao Mtume alikuwa nao na maswahaba, bali katika mambo maovu na mabaya sana ambayo tunafanya sisi Waislamu leo, haifai kufanya hivyo. Swala jingine, hal yajuzu dhabhu dhabaihi inda khuruji janazati ala atabati albabi, inajuzu kuchinja vichinjwa wakati wa jeneza kutoka kwenye kizingiti cha mlango. Kuna watu wana kawaida jeneza likitoka watu wanakwenda kwenye kizingiti cha mlango pale, wanachinja pale, wana eneo lile wanachinja. Je, hili swala hili inajuzu kisheria? Jawabu anasema aidha la yajuzu hadha alfil, tendo hili halifai abadan, abadan, halifai, halifai hasa. Bal inna minal munkarati, bali ni katika mambo mabaya yenye kuchukiza yasiyofaa. Dhabha adhabaihi, kuchinja vichinjwa, inda khuruji aljanaza, wakati kutoka jeneza, inda atabati albabi, kwenye kizingiti cha mlango, haifai. Wa itiqada ba'dihim, na kuitakidi baadhi yao, annahu idha lam yafal dhalika, iwapo hawakufanya hivyo, mata thalathatu min ahli albaiti, watu wa nyumba hiyo husika maiti watakufa watatu. Ikiwa hawakuchinja basi watu watatu watafariki. Itikadi kama hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo ni uzushi, mabaya, hayapendezi, hayafai katika sheria, halipo jambo hilo. Mambo haya yanafanyika, lakini haifai kwa mujibu wa sheria. Swala nyingine naulizwa, hal ja'lu ar-ra's al-mayyit huwa al-muqaddam 'inda al-mashi bihi? Hal ja'lu ar-ra's al-mayyit huwa al-muqaddam 'inda al-mashi bihi sunnatu am la? Je, kile kichwa cha maiti kukifanya kuwa ndio kiwe mbele wakati wa kwenda na jeneza hilo, jambo hili ni sunna au la? Mfano, tumekuja na tusi au tumetoka nalo ndani ya chumba maalum ambacho walikuwa wanakoshewa maiti. Tuna kawaida ya kwamba jamani, msimtoe maiti huyo kwa kutanguliza miguu yake, bali azungushwe ndani alafu kichwa kianze kutoka. Nakuja tukamweka pale, tunasubiri baada ya swala asaliwe. Anapoletwa huulizana, jamani, kichwa kiko wapi? Hichi basi, na maana kichwa kitangulizwe mbele, tuende nalo jeneza lile. Kadhalika kwenda mazikoni, kichwa kinakuwa mbele, hatuweki ile tusi tukageuza hivi, tunapeleka tunaelekeza mbele, tukichukua kichwa mbele. Swala hili kulifanya hivyo ni sunna am la, au ni jambo ambalo tu limezushwa tu, si katika sunna? Swala moja muhimu sana hili. Anasema Sheikh Mahmud Al-Misri Abu Ammar, la a'lamu fi hadha sunna ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi kama mimi, anasema sitambui kwa jambo hili kwamba hii ni sunna itokayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mimi sina ushahidi ambao ninao kwamba Mtume salama yeye ndiye aliyethubutu kusema hivi au aliyefanya hivi au ameruhusu hivi. Sijapata uthibitisho huo kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakin kalam ahli alilmi, lakini maneno ya wanawachuoni, fi kaifiyati tarbi'i, katika namna ya tarbi'i, yani tarbi'i kufanya miti minne, kwa maana miwili kwa minne, Ncha mbili, moja mbele nyingine nyuma kulia, na nyingine mbele kushoto, nyingine nyuma. Hii ni tarbii. Tarbii hii katika kuchukua jeneza yaktadhi an yakuna ra'suhu huwa almuqaddam, hali hii inapelekea kwamba kichwa chake kiwe mbele. Kufanya vile basi kuna lazimika kichwa kiwe mbele kisiwe nyuma. Hili ndio ambalo yeye anasema analiona. Hii fatwa hii kainukuu wapi? Sheikh Mahmud Abu Amar Mahmud Misri ameinukuu kwenye Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, juzuu ya 18 ukurasa 165 mpaka 166. Amenukuu katika kitabu hichi Abu Amar Mahmud al-Misri kwamba la a'lam fi hadha as-sunna anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ameyasema Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen kwenye kitabu chake Majmuu Fatawa. Lakin kalamu ahli ilmi, lakini maneno ya wanawachuoni fi kaifiyati tarbii, katika kufanya tarbii ile engo nne katika kumchukua maiti, fi haml janaza, katika kubeba jeneza, yaktadhi an yakuna ra'suhu huwa almuqaddam. Hii hali hii inapelekea kichwa chake kiwe mbele, ili ule uchukuzi uwe katika mizani iliyokuwa sahihi nzuri zaidi, basi kichwa kiwe mbele, miguu nyuma. Hii ndio inapelekea hivyo. Kwa hiyo anaamini kwamba imefanya hivi kwa sababu ya namna ya kumchukua kwa tarbii ndio impelekea hivyo, lakini yeye kama yeye Uthaymeen hajui ili jambo kisuna kwake, hajaona hilo. Anasema fi baadhi al-amakin, katika baadhi ya maeneo, wa indama yahmilu an-nasu al-mayita ila as-salah, watu wanapochukua maiti kwenda kwenye sala, wa min thamma ila al-maqbara, na kisha kwenda huko makaburini, wa min thamma ila al-maqbara, baada ya kumchukua na baadaye kuelekea huko makaburini, yughattuna almayita bighata'i maktubun alayhi ayatul kursi, wanamfunika maiti kwa funiko au shuka ambayo nguo ambayo imeandikwa juu yake ayatul kursi, imeandikwa ayatul kursi au ayatun mutafarriqa min alqurani, au aya tofauti kwenye Qurani, Yasin, Taha na mfano kama huo, zimeandikwa kwenye ile guo lile. Fahal li hadha al-amal aslun fi shar'i, je, tendo hili lina asili katika sheria? Tendo hili lina asili katika sheria? Anasema laisa li hadha al-amali aslun fi shar'i, tendo hili halina asili yote katika sheria. Ai laisa likitabati al-ayati al-qur'aniyya, si kwa kuandika aya za Qur'ani, ala ma yughatta bihi almayit, kwa kile ambacho wanafunika nacho maiti ikiwa lile guo, fauka nashi, juu ya jeneza, aslun fi shar'i, kwa jambo hili lina asili katika sheria. Kuna bal huwa fil haqiqa, bal huwa fil haqiqa, bal jambo hilo kwa uhakika zaidi, imtihanun likalami llahi ta'ala, ni kuyadogesha na kuyadhalilisha maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Imtihanun laysa imtiha kwa he bil ha, imtihan ni kudogesha, kudhalilisha maneno ya Allah tabaraka wa taala. Bija'alihi ghataa yataghatta bihi almayit, kuyafanya maneno hayo kwenye lile guo ambalo anafunikwa nalo guo hilo maiti. Yutaghatta bihi almayit wa huwa laysa binafi'in almayit bishay'in, jambo hilo halimnufaishi maiti kwa chochote. Wa ala hadha, na kwa ajili hii, falwajibu tajannubuhu, jambo liko wajibu ni kujiepusha nalo tu. Wa ala hadha falwajibu tajannubuhu, kwa ajili hii wajibu hasa ni kujiepusha nalo basi. Kwani tujiepushe? Awalan, moja, liannahu laysa min amali salafi, jambo hili si katika matendo ya wema waliotangulia. Jambo hili la kufunika guo ambalo limeandikwa maandishi ya aya za Qur'ani na mfano wake si katika matendo ya wema waliotangulia.
Wa thaniyan, pili, lianna fihi shay'an min imtihani alquran alkarim, ndani yake kuna kitu kudhalilisha Qur'ani tukufu, ndani yake kuna kitu kudhalilisha, kunyongesha, kudogesha, kuipuuza Qur'an. Wa thalithan, tatu, lianna fihi itiqadan fasidan, ndani yake kuna itikadi mbovu mbaya. Wa huwa nayo anna hadha yanfa'u almayyita, kwamba jambo hili linamnufaisha maiti. Lianna fihi itiqadan fasidan wa huwa anna hadha yanfa'u almayyita wa huwa laysa binafihi, na hali ya kwa jambo hilo si lenye kumnufaisha maiti. Kwa mambo haya ni wajibu sisi Waislamu kujiepusha na jambo hilo. Jambo gani hilo? La kuandika ayatu min alqurani, ikiwa ni aya moja au aya tofauti tofauti ukaziandika mle. Jambo hili lisifanyike. Moja ya kwamba kwa nini lisifanyike, si katika matendo yaliyofanywa na wema waliotangulia, lakini pia ndani yake kuna kitu kama kudhalilisha na kutokuipa heshima yake Qur'ani tukufu. Lakini tatu, ndani yake kuna itikadi mbovu ambayo wanaitakidi, na ni kwamba ukiziweka hizi aya zinamnufaisha maiti, na kwamba ukweli hasa hazimnufaishi maiti. Maneno hayo pia rejea kitabu cha Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala, juzu ya 17 hiyo hiyo ukurasa 168, yeye ndiye aliyasema maneno hayo. Allah amrehemu rahmatan wasia Sheikh wetu Imam Muhammad Salih Uthaymeen. Swala nyingine, ma maana tarbi' ma maana tarbi' fi haml janaza wa hal hadha aslun? Nini maana tarbi'i katika kulibeba jeneza? Nini maana tarbi'i katika kulibeba jeneza? Na je, kuna asli yoyote? Wa hal hadha aslun? Na hii tarbi'i tunaifanya ya jeneza kulibeba ina asili? Nini maana tarbi'i? Tarbi'i magongo manne kwa mawili, kuna nchi ya mbele mtu anakaa na kulia kwa maiti na nyuma ya mbele ya maiti na nyuma yake, na kushoto kwa maiti mbele na nyuma yake, watu wanakaa watu wanne, ndio tarbii. Na je, ali ina asili katika sheria? Anasema at-tarbi'u fi hamli janaza, tarbii katika kubeba jeneza, an yahmalaha min awadi sariri arba'a, walibebe jeneza hilo kwenye magongo au miti ya kile kiti kitanda manne, watu wanne, bebe watu wanne. Fayabdau min udi as-sariri al-ayman binisbati lilmayiti, ataanza kwenye jiti la kitanda upande wa kulia kwa msababu ule maiti. Al-ayman al-muqaddamu, tunaanza upande ule wa mbele. Thumma yarji'u ila al-muakhkhar, kisha mwingine anarejea nyuma yale gongo. Thumma yadhhabu ila al-udi al-aysari binisbati al-maiti, kisha anakwenda mmoja upande wa kushoto wa maiti al-muqaddamu ya mbele. Thumma yarji'u ila al-muakhkhar, kisha anarejea sehemu yake ya nyuma. Wa qad waradat fi atharu min ani salafi, anasema jambo hilo hatukupata kauli moja kwa moja Mtume Muhammad salama, lakini kuna athari ya wema waliotangulia walikuwa wakifanya hivyo. Ikitokezea athari ya wema kufanya hivyo, basi ni kurba kwamba Ikiwa Mtume hakufanya moja kwa moja, basi limefanyika na yeye ima ameona au kaambiwa na hakulizuia. Kwa hiyo limefanyika na wema waliotangulia. Wastahabbahu ahlul ilmi, na jambo hilo wakalifanya ni mustahabu wana wachuoni. Wastahabahu ahlul ilmi, na wanachuoni wakalifanya ni mustahabu. Neno mustahabu katika somo la fiqh, sheria ya Kiislamu, sio kila pahala linakuja kwa maana ya sunna na sio kila pahala linakuja kwa maana ya mustahabu, kwa inapendezesha. Kuna pahala istahabba bi maana sunna, istihbab maana yake sunna, na kuna pahala istihbab kwa maana ninapendezesha. Kwa nini akasema ninapendezesha? Kwa sababu limeonekana ima wema waliotangulia wamelifanya, lakini haikuthibiti kauli ya mtu moja kwa moja, au hao wema kuna wale matabi tabi wamekuja wakafanya kwao, ambao wameishi na maswahaba na hao wameona. Kwa hiyo kitendo hichi kinakuwa wakati mwingine hutumika mustahabu, inapendezesha, ima direct au indirect kwenye hoja, lakini imefanywa na watu ambao si Mtume salama, basi inakuwa ni mustahabu, inapendezesha. Kwa hiyo hapa anasema watu wengi wanachuoni wanazuoni wamesema ni mustahabu. Moja katika sababu wameonekana athari hii inatoka kwa wema waliotangulia. Walakin al-aula lilinsani, jambo bora kwa mwanadamu, idha kana hunaka zihamu, kama kutakuwa kuna msongamano mkubwa wa watu, an yafala ma huwa aisar, afanye lile ambalo jepesi zaidi, bihaithu la yatab, wale ambayo hataweza kuchoka, wala yutibu ghairahu, wala hawezi kumchosha mtu mwingine. Walakin al-aula, lakini jambo lilokuwa bora zaidi lilinsani, kwa mwanadamu, idha kana hunaka ziham, kama kuna msongamano mkubwa wa watu, an yafala ma huwa aisaru, afanye lile ambalo ni jepesi, bihaithu la yatabu, kiasi ambacho hawezi kuchoka, wala yutibu ghairahu, wala hawezi kumchosha mtu mwingine. Kwa maana hiyo, ikitokezea hali hairuhusu kufanya hivyo tarbii na kichwa maiti kikawa mbele tukaenda hivyo, haikuwezekana hivyo, ichukuliwe katika hali itakavyoruhusu kwa mujibu wa wepesi na bila kumchosha au wewe kuchoka kuchosha watu wengine. Anasema Sheikh hivyo, na ni huyu Sheikh Uthaymeen, Majmuu Fatawa Sheikh Uthaymeen, ukurasa rahimahullah taala, ukurasa 17 huo huo, lakini peji 166 mpaka 167. Haya maneno anasema Uthaymeen kitabu chake Majmuu Fatawa li Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Swala nyingine anasema, idha taakhara ar-rajulu fi mutaba'ati al-janazati bisababi az-ziham au liadai ar-ratiba au litimami fariidha au ghairi dhalika falam yasir ma'aha walakinahu adraka aljanaza qabla an tudfana hal yakunu mushayyi'an laha yathbutu lahu ajru almushayyi'i am madha? Anasema ikiwa mtu amechelewa kulifuata jeneza kwa sababu ya msongamano wa watu, amejitahidi kusogea lakini watu wamejazana maeneo ya huko anakotoka njiani, mpaka jeneza lile limekwenda limefika makaburini, yeye hakulifuata nyuma kwa nyuma. Mwisho wa siku akadiriki kule makaburini hajazikwa bado. Je, mtu huyu atapata ujira kama ilivyo kamili? Kwa sababu Mtume amezungumza, man shahida aljanaza hatta tusalla falahu qirat, atakayelisindikiza jeneza mpaka likaswaliwa ana qirat, na waman shaya ila an tudfana, mpaka kwenda kuzikwa atakuwa ana qiratani, yani qiratu ya kwanza na qiratu ya pili. Na qiratu ni nini? Ni mithlu jabalaini adhimaini asgharuhuma jabal Uhudi, mfano milima mikubwa miwili mikubwa miwili, dogo lao ni mlima Uhud, ndio dogo lao, lakini malipo ni makubwa sana.
Sasa mtu ametoka zake huko anakimbilia jeneza, maskini ya Mungu hakudiriki kulifuata, bali imebidi sasa aende mpaka makaburini lishawe kwa jeneza, akia kulifuata, huyu atakuwa na malipo kamili, ima kwa iziham au kwa sababu alikuwa analipa watu mishahara, au kwa sababu alikuwa akitimiza fardhi, ilikuwa imemfutu anatimiza fardhi, kwa hiyo hakuweza kufanya hivyo, au kinyume na hayo, kiasi ambacho hakuenda sambamba na jeneza. Walakinahu, lakini yeye adraka aljanaza kabla an tudfana, ameliwa jeneza kabla ya kuzikwa. Hal yakunu mushayyi'an laha, je, huyu amejeneza kalisindikiza? Yathbutu lahu ajru almushayyi'i, anapata malipo ya msindikizaji. Jawabu anasema dhakara as-sailu iddata masaili fi hadha as-suali, anasema muulizaji ametaja masala mengi sana au masala tofauti, si moja, masala zaidi ya moja katika swala hili. Yani ametaja vitu tofauti, vitu vingi katika swala hili. Dhakara sailu iddata masail fi hadha suali, ametaja muulizaji vitu vingi katika masuala, katika swala hili. Dhakara sailu iddata masaila fi hadha suali, ametaja muulizaji vitu zaidi ya kimoja au masala zaidi ya moja katika swala hili. Kwanza, idha taakhara liadai ratiba, akichelewa kwa sababu ya kutekeleza au kulipa mishahara ya wafanyakazi. Hii imemchelewesha, ameshindwa kudiriki kulifuata jeneza katika uhalisia wake, ikalazimu kwenda makaburini akuta bado hajazikwa, lakini hakulifuata. Walladhi yataakharu liadai ratiba, anayechelewa kwa sababu ya kulipa mishahara na posho za watu. Thumma yalhaqu janaza, kisha anakwenda kuliwahi jeneza. La yuktabu lahu ajrul mushayyi, huyu haandiki malipo ya msindikizaji. Lianna tarka ratiba mumkin, kwani kuacha ule mshahara kuwalipa wale wahusika au ile posho inawezekana kwa mdole kuacha ukasitisha. Fayumkinu an tuakhara aratiba, inawezekana ule mshahara au posho ile ikaakhirishwa kwa muda ule kwanza, hata yarjia min janaza, mpaka arejee huko alikwenda kuzika. Inajuzu. Sasa kama inawezekana, basi ilipaswa yeye aache kitendo cha kuendelea kushughulikia mshahara au posho la wafanyakazi na jeneza linakwenda, hakuwa tayari na jeneza kulipeleka. Kwa hiyo huyu anakosa ujira wa msindikizaji. Wa amma man taakhara anha liudhurin, ama atakayebakia nyuma asindikize jeneza kwa sababu ya udhuru, kazihami, kama vile msongamano mkubwa njiani umemzuia, hakuwa sambamba na jeneza. Wa itimami alfaridha, au alikuwa akitimiza faradhi. Wakad ata, na amekwenda. Wa harasu ala an yushayya, na akafanya pupa ende akalisindikiza jeneza hilo. Walakin hasal lahu mani, lakini kumetokezea kizuizi kimemfanya ameshindwa kulifuata jeneza, kiasi ambacho amekuta jeneza watu washazika, zihami watu ilikuwa ni nyingi, hakuweza kufika sehemu husika, watu wazika wanarudi zao, na yeye ndo anakwenda. Au taqaddama an-nas, au watu wametangulia, hata sallu alaiha, wakasali, wa kharaju biha ila al-maqbara, wakatoka nalo jeneza kwenda nalo makaburini. Fadhahiru annahu yuktabu lahu al-ajru, dhahiri yeye anaandikiwa malipo kamili. Kwa nini? Liannahu nawa, amenuia, wa amila mastataa, na akatekeleza lile aliweza kutekeleza kwa kadiri ya nguvu na uwezo alikuwa nao. Fadhahiru annahu yuktabu lahu al-ajru, dhahiri dhahiri dhahiri. Kwa nini akasema dhahiri? Kwa sababu bado hatuwezi kuingia kwenye nafsi yake moyoni mwake. Kwa hiyo dhahiri, tukichukulia hukumu ya dhahiri kwamba kweli zihamu kama alivyosema au kama anavyodai au udhuru wa Faridha alikuwa anaendekeza hivyo, ambapo ni kweli, basi dhahiri yake anaandikwa malipo kamili kabisa, kwa sababu li'annahu nawa, kwa sababu alinuia, wa amila ma stataa, akafanya kwa kadiri alivyoweza. Wa man nawa, atakayenuia, wa amila ma stataa, akafanya kwa kadiri ya uwezo wake, fa innahu yuktabu lahu al-ajru kamilan, basi mtu huyo ataandikiwa malipo kamili. Mtu huyo ataandikiwa malipo kamili kabisa. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. Al-aya An-Nisa, aya nambari 100. Wa man yuhajir fi sabilillahi, na yeyote atakayehama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, amehama madhumuni ni nusra ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio sababu iliyomfanya ahame sehemu iliyokuwepo kwenda sehemu nyingine. Yajid fil ardi, jawabu la sharti wa man yuhajir, liana man huna harfu ni ismu sharti. Wa man yuhajir, yeyote ambaye atakayehama fi sabilillahi, katika njia ya Allah kwa lengo la kunusuru dini ya Allah, yajid, jawabu atapata, fil ardi, katika ardhi hii hapo ulimwenguni, muraghaman kathiran wasaa. Subhanallah, atapata mwahala mwingi mwingi tena mwenye wasaa na yeye. Yani kaondoka kwa ajili ya Allah kunusuru dini ya Allah tabaraka wa taala, basi huyo huko anakoenda, yajid fil ardi muraghaman kathiran wasaa, atapata mwahala mwingi, sehemu nyingine nyingi tena iliyokuwa na wasaa mkubwa sana. Kama kule alikuwa na dhiki, basi Allah atampa faraja kubwa sana. Hii aya ni sababu nzuri kwa wale wetu waliotangulia, wametuzia na mazingira kama hayo. Angalia Muislamu waliotoka Maka kuja zao Madina, hakuna kilichotoa Maka kuja Madina isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Lengo ni kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala, basi hakuna nyeusi. Walipokuja huku wakapata maeneo ya kutosha kuishi, lakini wakapata kufanya maisha yao kama duniani na faida nyingi nyingi wakaipata, mambo yakawa mazuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wenzi wao Ansari walikuwa wakazi wa Madina, waliopokea vizuri, wakawakaribisha, na ikafika pahala mtu anamchukua mwenzio wakae pamoja katika amali maalum ya maisha. Na mwisho wa siku hata kuthubutu kumwacha katika wake zake, anamwacha mmoja, halafu anamwambia kabla ya kumwacha, katika hawa wake zangu chagua unayemtaka katika hawa, mimi nitaongea naye na bidhi, na kwa ajili ya Allah nitamwacha, utamuoa. Anampa nafasi hiyo, opportunity kama hiyo. Utafanya hivyo. Aya iko wazi, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran was'a. Allah anamkunjulia wepesi katika riziki yake, dhiki inamuondoka, anapata maeneo yenye wasaa makubwa sana baada ya kuwa na dhiki alikuwa nayo huko nyuma kabla ya kuhama. Yeyote anayefanya jambo kwa ajili ya Allah basi hakuperewa huyo bwana. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayefanya kwa ajili ya Allah basi Allah anampa wepesi wa kutoka kwenye nakama na dhiki alikuwa nayo. Waman yakhruju min baitihi, pia yote anayetoka nyumbani kwake, muhajiran ila Allahi wa rasulihi, akihama kwa ajili ya Allah na mtume wake, katoka huko anakwenda kwa ajili ya Allah, ima anakwenda katika medani Mapambano kwa ajili ya Allah, au anakwenda katika kushughulikia ima kusomesha au kufundisha dawa, lakini ametoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Muhajiran ila Allahi wa rasulihi, akihama kwa ajili ya Mola wake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio inatoa tafsiri aliposema Mtume Muhammad salama, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika mambo yote yanakwenda kwa nia, na kila mmoja katika sisi viumbe wanadamu tutalipwa kwa mujibu wa nia yako. Nia yako si kufanya tu, nia yako nini? Yawezekana ukafanya, kumbe masjidi ya Mungu kuwepo kwako wewe na kufanya haya yote haya, kumbe una lako unataka ulifikie, si kwamba kheri ile wewe huna kitu. Umefanya kwa ajili ya nani? Iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo akafanua katika hadithi hii mtume wetu Muhammad sallama, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ama yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ama yule ambaye kuhama kwake ni kwa madhumuni ya dunia ili aweze kuipata dunia hiyo, au imra'atin yankihuha, au anakwenda huko anafuata mke itakamuoe, katoka nyumbani kwake anakwenda huko, lakini lengo ni dunia, akapate mali huko, lengo akapate mke mzuri huko, basi malipo yake fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kuhama kwake ni kwa lile alilolihamia. Neno ma mubhamun yaonesha wazi kwamba ukimwacha Allah, basi ukifanya jambo kinyume na Allah, jambo hili linakuwa lina lengo, yani lina nia tofauti. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, tuwadhania wamoja, nyoyo zao ziko tofauti. Yani hii ni sifa ya makafiri, hii ni sifa ya wanafiki. Wanaingia kwa madhumuni ya kuangusha Uislamu, lakini kila mmoja anaingia kwa lengo lake, kila mmoja kuna kitu ambacho amekifuata, kwa ana dhamira yake anayo. Kwa hiyo utawadhania wamoja, lakini nyoyo zao tofauti, kila mmoja na lake, hawana lengo la pamoja. Waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi, yote ambaye anatoka nyumbani kwake kwa ajili ya Allah na hama kwa ajili ya Allah na mtume wake, thumma yudrikuhu almaut, kisha yakamdiriki mauti, akapata mauti, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, huyo malipo yake kamili yamepatikana kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, aya hii ambayo tunapata sherehe hii kupitia Majmuu Fatawa ya Sheikh Uthaymeen ukurasa wa 17, juzu ya 17, peji 179 mpaka 170, 69 mpaka 170, ndio mahalu shahid ya kwamba yule ambaye ametoka na nia yake aweze jeneza kulishindikiza, lakini yakatokea mambo ambayo ni udhuru, si mshahara, anasema huo hauingii kwa sababu anaweza akaacha. Zihamu, msongamano wa watu umemzuia, au alikuwa akitekeleza fardhi ikamfanya akachelewa. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa aya hii, huyo ameingia atapata. Madhululi ya aya kwamba imemwenea na yeye, ingawa ukitazama hapa inazungumzia zaidi ni mtu kutoka kwa ajili ya Allah, ima kwenye kupambana katika jihadi au kutoka kwa ajili ya Allah sehemu aliyokuwa nayo hana nafasi, amedhikishwa katika dini ya Mungu itetea, kwa hiyo akatoka kwenda sehemu nyingine. Sasa huyu aliyetoka kwa ajili ya kwenda kupambana vita, Kupigana kule, lakini hakufika sehemu husika, mauti akamchukua, ujira akapata kamili. Katoka amekwenda kutafuta elimu kwa ajili ya Allah, lakini hakufikia kwenye lengo lile, akafariki. Faqad waqa ajruhu ala Allah, basi malipo yake kwa Allah kamili yampatikana. Kwa hiyo ikiwa hali ndio hiyo, basi tukija na upande huyu ambaye anakwenda kwa lengo la kuzika, kumzika maiti, lakini ikatokezea msongamano ukamzuia, ana fardhi amechelewa naileta, basi naye kwa nia yake hiyo, ikiwa hakufanikiwa kushindikiza, ima akaliwahi jeneza kule au wakati tayari washazika, vyote kama, basi malipo yake kwa Allah atayapata kamili kama alivyosema shekhe, na mahalu shahidi ameitoa aya hii kama tunavyoiona hapa. Mimi kidogo ni kitanbii zaidi, hata katika kazi zako binafsi. Uislamu unafanya kazi, umeajiriwa pahala, iwe ni sekta binafsi au serikalini, usijinyime malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Wewe fanya kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya mtu yule. Kama tunavyoona nafasi mbalimbali za madaktari, nafasi mbalimbali za walimu, yani kila mmoja na sekta yake. Basi kwa sababu yeye analipwa mshahara na watu fulani na hawamuoni, anaweza ile kazi akaifanya anavyotaka yeye, si muhimu kupata mshahara. Basi ndugu yangu, lifanye kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu anaqidu basir, yule mkosoaji anaona sana, anakuona vizuri sana. Kwa hiyo fanya kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, utapata malipo kamili kwa Mola wako mtukufu. Lakini pia faida nyingine ya kidunia utaiona mwenyewe. Yule mwajiri wako atakuthamini sana, atakupa zaidi ya mshahara kwa sababu ya jitihada yako unaifanya kwa umakini. Na hili ni jambo sahihi katika dini. Inna Allah yuhibbu al-abda idha amila amalan yutqinahu, Allah anampenda mja akifanya amali yote ile aifanye kwa umakini mkubwa, aifanye kwa ubora, asisukume sukume tu kwa sababu tu hakaguliwi, haonekani. La, ifanye kwa umakini. Malipo yako kwa Allah yako vizuri kabisa, lakini pia kidunia utapata chochote, lakini pia kuna fulani utaipata kwa sababu ya umakini na juhudi yako ulikuwa nayo. Kwa tusipoteze Waislamu malipo haya tukawa tunafanya tu. Sisi rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inshallah tutafika hapa leo. Sasa tuendelee tena katika wiki inayokuja biidhnillah, siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa vitabu vyetu ambavyo tumepanga. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.